Mdogo wake Mama Mosi Mfaume, naomba kumuuliza mgeni Andrew, changamoto gani kubwa aliyowahi kuipata kwenye biashara ya kujiajiri mwenyewe ambao hatokaa isahau na sie tuweze kujifunza, if you can share.
Yeah, nadhani hii changamoto ni kwanza, asante kwa swali. Nadhani changamoto ni kwangu binafsi, nadhani kwa sababu wa umri wangu nilivyokuwa.
Ulikuwa mdogo.
Nilikuwa mdogo sana, nilikuwa na miaka nadhani labda sijui 24, 25 wakati nimejiajiri na ninaajiri watu, unaona. Kwa hiyo kuna muda
Sema ulijivalisha bomu.
Kwa hiyo unajua kuna muda unaenda labda kuongea na kampuni fulani, unaomba udhamini kwenye vipindi vyenu, wanakuwa na wewe ni nani kwenye kampuni? Unaambia, mimi ndio mkurugenzi mkuu wa kampuni. Wanakuwa wewe ndio mkurugenzi mkuu wa hii kampuni. Na pia kuna watu ambao walikuwa wakubwa zangu ambao mimi ndio nimewaajiri kwenye timu yangu. Kwa hiyo nadhani ile changamoto ya kwamba walikuwa nadhani mimi ni mdogo, sina uwezo. Of course ni very personal. Sana watu wengine labda hawatapitia hiyo. Hiyo ni ya kwanza. Na ya pili pia ni changamoto ya unajua ukiwa unaongoza watu unataka na wao wawe na furaha wakiwa kazini, wawe na wao kama wana idea zao na usaidie kukuza idea zao, kama nao wana ndoto zao usaidie kukuza ndoto zao, kwa sababu mimi naamini mtu yani ni hatua ulipo pale, hata kama ni kazi nzuri, kuna hatua labda bado safari yako ni ndefu na una malengo yako. Naangalia kama baba alikuwa anasema awali kwamba wengine sasa hivi wamefanikiwa vizuri sana.
Sana tu.
Kwa ile jinsi ya kuwa support yani. Unajua kuna kipindi unahangaika tu ili kuwalipa mishahara, kulipa kodi ya jengo nini, lakini unataka kuwasaidia zaidi na unashindwa. Unaona ile motivation unataka ibaki kwao. Nadhani hiyo kama kiongozi ni muhimu sana kuhakikisha watu wako ndoto zao na wanafikisha. Yaani isiwe ndoto yao kufanya kazi kwako.
Yes.
Wasione hapa ndo wamefika yani. Kwa hiyo yeah, nadhani ni hivyo viwili ambavyo siwezi kusahau.
Okay.
Kuna usemi mmoja hivi unasemaga kwamba it's very lonely at the top. Kwamba kuna majukumu ambayo unayo kama kiongozi ambayo huwezi kushare na wengine kwa sababu wao wanafanya kazi vile mlivyokubaliana, inabidi wewe utafute hela, kama utakopa, kama si utachukua kwa nani, kama si utauza kitu gani, it's none of their business. Na wakati wao wamelala usiku wakijua kwamba kuna uhakika wa mshahara mwisho wa mwezi, wewe unakaa si, yani usingizi hauji, kuna lawama nyumbani. What are the, yani ni changamoto zipi mnazopata kama mtu binafsi katika harakati ya kujipata au kujitafuta kibiashara? Yani haujatoboa bado.
Yeah, nadhani pia kabla huja, ndio maana nasema kuwa na timu nzuri ni muhimu, kwa sababu hiyo timu kama inaelewa ile ndoto ya kampuni au taasisi, mnaelekea wapi na mnataka kufanikisha vitu gani, ni kama wako na wewe kwenye hiyo safari yako pia. Lakini kama ni watu tu wako pale kupata ajira na kipato, waende zao nyumbani, hata kwa mfano ukimwomba mtu labda afanye kazi ya ziada au labda aingie Jumamosi kufanya kitu, au baada ya masaa ya kazi unamwomba 1 2 3, anaona kama huyu bosi, mbona mimi kazi nishatoka saa 11. Unaona, yani hamna ile vision ya pamoja. Kwa hiyo tangu unavyoanza tafuta timu ambayo yani mimi ni angalau nijinyime mimi kipato, lakini niwe na mtu mzuri ambaye anaamini mimi ninachoamini kwenye hii taasisi na tuko pamoja kwenye hii safari. Na nihangaike kwa ajili ya huyu mtu. Kuliko nimpate mtu hata ambaye simlipi, namlipa chini zaidi lakini hana hiyo vision ambayo ninayo. Ni afadhali nimlipe mtu zaidi, nitafute yani nijipige, nihangaike nipate hela zaidi ili kumlipa mtu ambaye ana vision ambayo yangu na yeye ana ndoto kama mimi. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ni hiyo, ni kupata watu wazuri ambao wako kwenye timu yako. Na sio rahisi, si sehemu zote tu, yani sio hata ukijiajiri, ukiajiriwa, kupata watu wazuri ambao wanajituma, wanaelewa kwa nini wako hapo na wanakusupport jinsi na wanavyowasupport ni ngumu sana. Kwa hiyo I think human capital tunasema is one of the biggest things nadhani.
Kuna usemi mmoja unasema hivi, hire fast fire faster.
Leo umeamua?
Ndio.
Sawa.
Si mtaalamu yuko hapa?
Muhenga.
Eh?
Sawa Muhenga.
Hire fast fire faster. Kwa Mtanzania ambaye hajaelewa hapo, yani kwamba unaajiri haraka lakini unafukuza haraka zaidi, inamaanisha nini?
Inamaanisha hujapata watu sahihi. Inamaanisha hujapata watu sahihi au watu ambao umewapata wao Hawajalingana na hiyo sehemu ambayo labda umepata mtu sahihi, lakini huyo mtu yeye kichwani kwake ana malengo mengine kabisa, yani yuko hapa kwa muda mfupi tu, yani
Anategesha.
Anategesha, yani kitu cha kumshikiliza tu kwa muda.
Yes, na kufukuza faster, yani inasaidia ile kwamba hata kwako wewe kwanza utamfundishaje, utampeleka kwenye kozi, utam expose kwa clients wako ili iweje kama mtu huyu akae. Lakini kingine kwake ni kwamba ataenda kuteseka tu pale, hatapata sifa nzuri. Yani hii sasa ule ukarimu wa Tanzania kumbeba mtu asiyebebeka. Wewe una maoni gani kuhusiana na hiyo? Kwamba yani unajaribu kumchukua mtu kama rafiki zaidi, ndugu, ule ujamaa ule. Do you think ina effect kwenye biashara zetu sisi? Ujamaa.
Sana. Sana. Nadhani kuna ile kwamba yani sasa huyu mtu nikimwambia ukweli itakuwaje? Ni toka sio ungwana, yani sio Utanzania, ni kwamba bwana, hapa hiki kitu huwezi, achana nacho. Jaribu moja mbili hapa, ninavyokuona wewe tabia zako au vipaji ambavyo unavyo, vitu ambavyo unaweza kufanya ni kwenye eneo hili. Hamia huku. Mtu anasema hapana bwana, mimi wenzangu wanafanya hii, au sijui labda mzee wangu alifanya hiki, au kwenye familia tuna watu wa namna hii. Yani unakuwa ni ngumu kumpa mtu ile tunasema constructive criticism kama Watanzania. Hatuna ile kumpa mtu live, yani ile bwana hivi ni hivi. Hii sio hii, hii hapana.
Sasa ingia kwenye siasa ujaribu kutoa live.
Andrew, baada ya kujiajiri mwenyewe ukawa na biashara yako na uliajiri watu, uliingia kwenye mfumo wa serikali TPSF?
Hapana, TPSF sio serikali, ingawa tulikuwa tunafanya kazi na serikali kwa ukaribu sana. Maana TPSF ni kama sauti ya wafanyabiashara Tanzania nzima.
Sauti ya
binafsi.
Wa sekta binafsi, wafanyabiashara. Kwa hiyo
Taasisi ya sekta binafsi Tanzania, TPSF.
Yeah, kwa hiyo serikali ikitaka kupata maoni ya sekta binafsi, ikitaka kuwaita sekta binafsi kwenye majadiliano, inapitia TPSF mara nyingi. Kwa hiyo unakuta mara nyingi TPSF na serikali wako sehemu moja kwa sababu wao ndio wanawakilisha.
Ndio maana it's so easy kuwafikiria ni serikali.
Kwa sababu wao ndio wanawakilisha sekta binafsi Tanzania. Unaweza kukuta hata barua ambayo inataka maoni ya labda sekta ya sijui kilimo, sekta ya madini, barua zinafika TPSF. TPSF ndio wanasambaza kwa wadau wao kupokea maoni. Kwa hiyo ile njia ya kupata maoni au njia ya kuongea na sekta binafsi ni kupitia TPSF.
Pale lakini uko muda mrefu sana.
Miaka miwili.
Miaka miwili, alafu ukahamia Kwa muda gani?
Ndio. Ubalozi wa Marekani. Miaka miwili.
Alafu Miaka mingapi?
Sasa hivi niko ubalozi wa Uingereza.
Miaka miwili. Kama punda.
Labda swali la kizushi hilo.
Mimi ningependa tu kujua ni nini ambacho umekikusanya au umejifunza kufanya kazi kwenye hizi taasisi kubwa tofauti tofauti kwenye muda mfupi sana.
Kwenye muda mfupi, ndio.
Ili uweze kushare na sisi ambao hatukupata nafasi hiyo, maanake mimi nadhani toka nimalize kazi nimefanya kazi kwenye sehemu moja tu. Huku kwingine nilikuwa nakatiza kidogo alafu narudi, nakatiza kidogo alafu narudi. Yeah.
Yeah. Haswa nadhani nilipokuwa TPSF, of course nilifanya kazi na wadau wengi wa sekta binafsi na watu wengi wa serikali. Nimejifunza kutatua, cha kwanza kama kuna changamoto hiyo ya kisekta binafsi, hiyo ya kijamii. Unajua wewe kama mtaalamu unaweza ukadhani huyu mtu labda hajui hichi kitu au haelewi kitu, ndio maana hii changamoto bado ipo. Nikaja kugundua kwamba changamoto zipo kwa sababu labda watu hawaja align kwenye sort of niseme malengo yao. Kwa sababu kwa mtu kama mtu wa sekta binafsi malengo yake ni kupata faida na kukuza biashara yake. Labda serikali malengo yake ni kukusanya kodi, kulipa mishahara, kuhakikisha watu wanapata huduma za kijamii. Sasa huyu mtu anaona huyu serikali mbona haelewi bwana, hii kodi au hii kikwazo hiki hakitanisaidia biashara yangu kukua. Lakini huyu jamaa wa serikali anasema mimi nisipofanya hivi vitu nitafukuzwa kazi au sitachaguliwa na watu wangu au si unaona? So inabidi utafute ile middle ground tunasema, ambao wote wawili wanakubaliana kwenye hichi kitu. Anzia kuongea kwenye hicho kitu. Unaona? Bwana, mimi kama mfanyabiashara Kitanzania nataka sisi uchumi wetu ukue. Mtu wa serikali anasema na mimi nataka uchumi wetu ukue. Okay, sisi tunafanya nini hapa katikati tukutane ili uchumi wetu ukue? Na nyie majukumu yenu mtekeleze, na mimi biashara yangu ikue. What is the middle ground here? Middle ground bwana, kuna sheria fulani hapa inanikwaza. Kuna hata serikali kuna sheria zinawakwaza wenyewe kwenye wizara zao. Unaona? Kuna sheria zinawakwaza, lakini kwa sababu wao ni serikali hawezi kufanya kazi nje ya huo mfumo wa huo sheria.
Unagundua, aha, hapa sio kwamba wewe unielewi mimi biashara yangu au uelewi hii sekta yangu, ni kwamba kuna kitu hapa kinatukwaza sisi wote wawili. Hapa tunahitaji kwenda kuongea na watunga sheria, tujenge hoja ili tufanye labda tufanye utafiti, tukusanye wataalamu, tufanye majadiliano, watoe ushauri, watoe mapendekezo, tupeleke labda bungeni au tupeleke wizarani, tukae tujenge hoja zetu pale. Unaona? Sasa issue tena sio mimi biashara yangu kukua, na issue tena sio mimi inabidi nitekeleze nilivyoambiwa na bosi wangu hapa serikalini. Issue ni bwana, hii sheria. So una pinpoint kitu ambacho kina nani. Hapo ndo utapata tunasema ile traction na mtapata sasa momentum ya kutatua changamoto. Then mnarudi sasa kukuza hiyo sekta.
Spidi ya mabadiliko ya sheria kwako yanakuridhisha?
No, hapana, of course. Hapana. Lakini of course ni kwa sababu pia labda unajua kuna muda wa kupeleka. Ndio nasema mimi nilivyokuwa natetea hoja za sekta binafsi na bado natetea hoja za sema tu natetea hoja za kampuni za Uingereza sasa hivi, lakini kazi ni ile ile. Focus tu imebadilika. Unajua ni kuna muda wa kuengage na serikali, kuomba mikutano, kuomba vikao. Kuna muda wa kufanya utafiti, kukusanya maoni ya wadau, na kuna muda ambao labda bunge liko tayari kusikiliza, hasa kwenye kipindi cha kutengeneza hizi nani finance bill ambayo inakuwaga nadhani mwaka wetu wa fedha unaanza Julai tarehe 1. Kwa kuanzia Mei, June, Julai ndo watu wako bungeni wanajadili budget ya serikali. Kabla budget, kabla hizi taasisi zinaanza bajeti zao, zinatoka au wizara, huo ndo muda wa kuengage nao, kupeleka mapendekezo yako ili vitu viingie kwenye budget au viingie kwenye hoja zao za mawaziri wao. So ni timing. Sasa mtu unataka kuja labda mwezi wa pili, wakati watu washatengeneza bajeti zao, mipango yao ya mwaka, unataka kuja pale katikati unaanza una hoja yako, hawatakusikiliza. Sometimes vitu vinachukua muda kwa sababu tu timing yako haiko sawa. Kwa hiyo ni vizuri kuelewa mfumo wa serikali na ni muda gani wako kidogo wanapokea maoni zaidi kuliko miezi mingine, na wako tayari kukaa na wadau kuwasikiliza.
Kama kumwomba mtu hela wakati ana hasira.
Ni kama kumwomba mtu hela wakati ashalipa ada, sijui nini nini,
Kodi.
Timing.
kodi nini, ndio kuja katikati ya mwezi unamwomba hela. Yeah.
Andrew, wewe sasa hivi ni mkurugenzi wa nchi wa idara ya biashara na uwekezaji katika ubalozi wa Uingereza.
Ndio. Ndio.
Ni nini exactly unachokifanya pale?
Kwa hiyo sisi pale tunasaidia kampuni za Uingereza, wawekezaji kutoka Uingereza. Cha kwanza ni kuleta bidhaa zao au huduma zao Tanzania, kuexport kutoka Uingereza kuja Tanzania.
Okay.
Cha pili kuwasaidia kutafuta wadau ambao wanaweza kuingia nao ubia Tanzania. Cha tatu pia kama kuna miradi au labda tenda za serikali ambazo ziko wazi kwa watu wa nje kushiriki, kuomba, tunasaidia kupata hizo tenda pia. Lakini pia kuna wawekezaji wa Uingereza ambao tayari wako Tanzania na wako miaka mingi sana. Kwa tunasaidia nao na changamoto zao iwe za kisera, za kisheria, za mazingira ya biashara, tunasaidia kutatua kupitia kuengage na serikali na kupitia taasisi nyingine za sekta binafsi.
Sijui kama nimeelewa vizuri, lakini kwa mfano kama mimi hapa nina project ambao nataka kufanya, lakini kuna namna ambavyo nitahitaji watu kutoka Uingereza, naweza kuja kuwaona kuhusiana na hilo?
Ndio. Wewe kama Mtanzania labda umeona kuna teknolojia fulani kutoka Uingereza au kampuni fulani kutoka Uingereza ungependa sana kuingia nao bia hapa Tanzania, unaweza kuja kwetu. Tutakulink na hiyo kampuni. Na vile vile kampuni kutoka Uingereza zikija hapa kisema natafuta kampuni ya Kitanzania ambayo inafanya 1 2 3. Pia sisi tunaweza kuwa connect.
Ambayo inakuwa ni ya uhakika zaidi kwa sababu hakuna ile longolongo ya
Middleman.
Yeah.
Hapa na ni sekta zipi ambazo kampuni ambazo ziko Uingereza au wanatamani sana kuingia kwa Tanzania, zipi ambazo zinaonekana ziko attractive kwao?
kata hiyo.
Yeah, kwa kihistoria nadhani sekta, kwa mfano sekta ya kilimo ilikuwa kubwa enzi hizo za zamani kwa Uingereza. Sekta ya manufacturing pia, kuongeza thamani kwenye bidhaa ilikuwa kubwa sana. Ndio maana unakuta kampuni ambazo zinatengeneza vitu ambavyo tunaona sasa hivi kwenye supermarket zetu nyingi zilikuwa zimetoka Uingereza zamani.
Ndio.
Siku hizi naona sana kwenye sekta ya tehama, kampuni za simu na hata hii minara ya simu pia. Of course sasa hivi uwekezaji wengi kutoka Uingereza ni kifedha, sio labda mtu kuleta labda bidhaa. Sasa hivi ni mabenki makubwa ya, kwa mfano Standard Chartered ni benki ya Uingereza. Kuna benki za uwekezaji kubwa Uingereza ambazo labda zinaingia zinanunua labda hisa kwenye kampuni ya Kitanzania au zinakuwa mwekezaji mdogo au mwekezaji mkubwa. Kwa sasa hivi unakuta kampuni inaingiza hela kwenye kampuni ambayo tayari iko hapa, sio lazima iwe wao wanaanzisha kampuni. Lakini sasa hivi na sekta ya madini pia inakuwa kwa haraka sana. Haswa hii critical minerals. Kwa Kiswahili sijui inaitwa sijui madini muhimu, hata sijui inaitwa nini kwa Kiswahili.
Ambao ni kama ipi labda?
Kwa mfano hii graphite, hii nickel, hizi copper, lithium, sijui sasa hivi watu wanatengeneza
Ambazo zinatumika almost everywhere.
Yeah, kwenye simu zetu inatumika, kwenye kompyuta, kwenye sasa hivi magari ya umeme, hivyo vitu vinatumika.
Kwenye kila kitu,
Sasa hivi ndo zinakuja kwa kasi sana.
Okay.
Yeah.
Kama una swali kwa ajili yake, namba yetu ni 0742111777. Naitwa Andrew Mahiga. Na yeye bahati mbaya sasa wewe ututupatie sisi tutampatia.
Ana kikao. Tutamforwardia.
Tutamforwardia. By the way, any last words kwako?
Kwa vijana labda.
Yeah, kwa vijana wenzangu nadhani tumia muda mwingi kujifunza kuhusu labda biashara au sekta ambayo labda unataka kuingia. Fanya utafiti kwamba moja, fanya utafiti, elewa hiyo sekta kwa undani iwezekanavyo. Jifunze kwa watu ambao wako nje ya nchi, ingia kwenye mitandao. Wewe sema bwana, mimi nataka mimi niwe kama kampuni kama Amazon siku moja. Unajua, soma historia huyo mkurugenzi wa Amazon Jeff Bezos, alianzaje, akafanya nini, kampuni yake alianzia wapi, alikwama wapi, ili sio, unajua sio lazima kurudia makosa ya watu wengine kama unajua. Nadhani sisi kama vijana tunataka ile mafanikio ya chap chap sana. Kwa unamuona mwenzako amefanikiwa kitu, lakini hujui yeye aliingia darasani au alisoma masaa mangapi au miezi mingapi akajifunza hicho kitu. Wewe unataka kumuiga kwa sababu tunaona anaingiza hela, basi mimi nitafungua kitu kama hicho au nitafanya kama anavyofanya, lakini wewe hujui yeye alipitia nini. Kwa zile changamoto unakuja kuzikuta ushaanza kitu. Hicho ni cha kwanza. Lakini cha pili pia ni nadhani tafuta muda wa kama ni hiyo kwenye mstari wa kujifunza, lakini jaribu kujifunza vitu vingi iwezekanavyo. Yani usiwe mbishi kwamba bwana mimi nataka tu kuingia labda kwenye kilimo na yani nitakuwa ujuzi wangu kwenye kilimo tu. Tafuta ujuzi kwenye maeneo mengine, kwa sababu hivyo vitu vitakuja kusaidia hata kama ukiingia kwenye kilimo.
Usiwe mwepesi kuridhika.
Usiwe mwepesi kuridhika. Kwa hiyo labda kidogo jifunze mambo ya sheria, jifunze mambo ya accounts na hesabu, jifunze kidogo mambo ya marketing, jifunze mambo ya uongozi. Yaani hivyo vitu vyote vitakuja kukujenga kuwa mfanyabiashara bora sana. Kwa hiyo vitu ambavyo unaweza kudhani hata sio havihusiani moja kwa moja na hii sekta yangu au na hii biashara, huko mbele ya safari zitahusiana.
Na hata mtu bora.
Sawa sawa.
Yeah.
Kama tehama.
Yes, kwa mfano.
Haiepukiki.
Haipukiki. Sijui sasa hivi watu
Mimi nasubiri nipate nafasi ya kulima kwa drone. Yaani niko huku na wasiliana na watu kijijini, si ndio?
Yeah.
Singida hapo, wewe uko hapa.
Inawezekana kabisa. Si watu wa kule. Tunashirikiana, ni wabia wetu. Bwana Andrew, thank you so much.
Yeah. Nashukuru sana jamani.
Sana sana sana.
Asante kwa muda wako. Bila shaka tutakutana kwenye golf course wakati mimi najifunza
Yes.
Wazee wenyewe. Wazee wa gofu.
Wazee wa mahandicap.
Hatari.
Jamani, asante sana kwa Andrew Mahiga. Yeye ni kijana bado, lakini bado ni mfano kwa watu wengi na alianza mapema kabisa, lakini ana experience ya kutosha kabisa. Kwa taarifa zaidi au kwa kuangalia video zaidi, of course ingia kwenye mitandao yetu ya kijamii @Mjini FM upate kujionea zaidi na kurudia baadhi ya nondo ambazo alikuwa akishusha.
Kwa kweli. Asante sana.
Asante.
Wasalimie kule.
Bye.
Haya.
Visa, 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 visa.
92.5 Mjini FM Kinondoni inasikiliza.
Wewe.